Jitihada zinaonekana kufanyika kwa klabu ya Yanga kuhusu kocha wa zamani, kocha Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa yumo katika ardhi ya South Africa kwa Madiba, yani Kaizer Chiefs. Na nafikiri jitihada pia zilifanyika kwa kocha Florent Ibenge ambaye tayari taarifa zimeshaonekana ziko wazi kwamba klabu ya Azam FC wameshaweka mpunga mezani na tayari wameshamalizana na kocha Florent Ibenge. Lakini katika swala ambalo pia hivi sasa linaendelea kuwaumiza Yanga mara baada ya kufahamu na kujua kwamba kocha Miloud Hamdi ambaye tayari ameshasepa na kijiji chake, ni kwamba hivi sasa pia klabu ya Yanga ukiachana na wachezaji, bali pia wapo kwenye wakati mgumu kuweza kupata wachezaji, lakini pia na kocha mpya wa kuweza kunoa kikosi hicho, licha kwamba mategemeo ama uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba unapambana vyema sana kufanya mawasiliano na kocha Nasreddine Nabi ili mradi kuweza kuangalia kwamba kama kutakuwa na uwezekano wa kocha Nasreddine Nabi kurejea ndani ya kikosi cha wananchi, basi itakuwa ni vyema sana na huenda ikapendeza kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inaendelea kuwa katika kiwango bora kama ilivyokuwa zamani na kama misimu ambayo imeweza kupita. Hivyo nafikiri kumekuwa na baadhi ya machaguzi tofauti tofauti, watu wakiangalia kwamba je, ni kocha gani ambaye hivi sasa anaweza akawa anastahili kuweza kukinoa kikosi cha wananchi. Ukiachana na kocha Florent Ibenge ambaye tayari Yanga wamesha lamba nyasi, lakini kocha aliyebakia na ambaye bado wanaendelea kupambana kuhakikisha kabisa wanafanya mazungumzo ya kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga basi ni kocha Nasreddine Nabi. Hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo zimeonekana ziko wazi kwamba rais wa klabu ya Yanga amekuwa akifanya mawasiliano ya siri kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kocha Nasreddine Nabi anarejea tena katika kikosi cha wananchi. Lakini swala ambalo litakuwa ni gumu na sidhani kama linaweza likawa ni jepesi kwa kikosi cha Kaizer Chiefs kuweza kumwachia kocha Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga, mashabiki wako tayari kuweza kumpokea, uongozi wa Yanga uko tayari kumpokea, lakini shida ipo kwenye makubaliano ya kocha Nasreddine Nabi pamoja na kikosi cha Kaizer Chiefs kinachopatikana South Africa, na ni swala ambalo hata mwenyewe pia naweza nikasema kwamba kocha Nasreddine Nabi kurejea kwenye kikosi cha Yanga basi natoa 30%, lakini kubakia kwenye klabu ya Kaizer Chiefs kuna 70% ambazo zina uhakika kutokana pia na jinsi pesa aliyowekewa mezani na Kaizer Chiefs, alafu pia na Yanga wanaotaka kumpa kocha Nasreddine Nabi. Bila shaka jibu lake linakuwa liko jepesi kwa upande wa biashara, yeye kocha kama kocha Nasreddine Nabi. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment zaidi.